Nikasema nije ili yale ninayoweza kuyasikia niyasikie, na yale ambayo naweza kuyatolea ufafanuzi niyatolee. Yale ambayo yatanishinda basi nitayachukua nikayafanyie kazi huko, alafu tutaleta majibu wakati mwingine.
Watu wamechomewa manyumba kule, wamehamishwa Mfulang'ombe. Pale Mfulang'ombe tulipo sisi ndio wameletwa watu wa Maramboi pale. Kuletwa pale kipindi wanaweka haya manamba za manyumba, wale watu wamekatiwa eka tatu tatu, itimiliki hawakupewa, manamba za nyumba hawakupewa. Sasa wanakaaje?
Makazi hatuna, na pamoja na maeneo ya kuishi. Kuna watu wengine wanaishi kwenye maji na watu wengine hawana makazi ya kulima, kuchunga. Juibu imeteka pande zote mbili.
Mwenyekiti huyu walikuja wataalamu kutoka halmashauri pamoja na wizara. Walikuja hapa, walikwenda kubaini alama za ushoroba pasipo ushirikishaji wa wananchi. Mwenyekiti anapata wapi mamlaka?
Ng'ombe haendi kuchunga, mimi kuni sichumi, majani sikati.
Meftukoyenga mala jinyeka ne ngwanya ndamanya jigase.
Nikienda kukata majani pale nakamatwa kwenye kuni, ndio hivyo hivyo nanyanyazwa.
Ahida kyaruk ofisen.
Nikija kutoa mashtaka hapa ofisini, jamani, mbona tunanyanyaswa kule porini ukati hata chochote?
Kijiji kilishashinda kesi ya vilima vitatu. Nani aliyerudisha Juibu kuja hapa vilima vitatu? Hii ni kero ambayo iliyotunyanyasa kwa muda mrefu sana, na tunashurutishwa kuchagua uchaguzi pasipo lazima wananchi hawajaridhia.
Sasa sisi tulipanga sehemu yetu ya matumizi bora ya ardhi, tulipanga sehemu ya malisho. Baadaye sasa hayo malisho tunayaona ni kama hatuna.
Ngwanya samo bastaka biksen ye.
Nimerudiwa moto mara mbili.
Mtigi pele aknen.
Nilipohama, yani ile mara ya
Yefkena ngata maful.
kwanza nimekula kesi mpaka nimemaliza, nikajua niko uhuru, lakini nikachomewa tena na nikahamishwa kuja hapo Mfulang'ombe.
Ala genda gata.
Vitu vingi ambavyo vimezungumzwa, lakini vitu hivi vilikuwa vinamalizwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi, na tulifanya kwa gharama kubwa za pesa za wananchi, lakini pia mwekezaji alijitolea akatupa magari, alitupa msaada ili tuweze kutoka kwenye maisha ambaye ni ya migogoro. Lakini tuliona ili migogoro iishe, tufanye matumizi mapitio pale mahali ambapo paliteleza pakafanywa vibaya parekebishwe. Lakini kwa kuwa wewe umekuja leo, tunaamini kwamba hili jambo litakuwa limefika mwafaka na amani itapatikana.
Wewe mtendaji ulikuwepo wakati wa anwani za makazi? Haya, hebu nipeni majibu. Sababu ni nini? Maana anwani za makazi zilikuwa zinaanzia kwenu.
Katika swala la anwani ya makazi, wale watu wa Mfulang'ombe kukosa, wamekosa kwa sababu zifuatazo. Katika maeneo yale inaonekana ni maeneo ya WMA, ni maeneo ya uhifadhi. Lakini kwa nini wakaendelea kukosa? Wamekosa kutokana na maelekezo ya semina ambazo zilikuwa zinaendelea kwa wale ambao wanaenda kuweka namba zile au zile anwani kwenye zile nyumba.
Hebu ngoja ngoja bwana. Hebu tuelewane hapa. Kuna sehemu watu walikuwa wanakaa. Yes. Si ndio? Sababu za kuwatoa zilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kipindi wananchi wale wakiwa wanaondolewa kule, mimi sikuwa mtendaji wa hapa.
Kwa wilaya. Nani mwenye majibu? Kwa sababu iko hivi. Kama kuna kwa sababu iko hivi. Iko hivi ili tusaidiane kuelewa. Kama kuna sehemu mtu alikuwa anaishi ukamhamisha, ina maana pale unapompeleka ndio wewe unafikiri anatakiwa akae, si ndio? Sasa hapo ulipompeleka kwa nini tena unamnyima? Mimi na mimi sielewi. Hebu tusaidiane hapo. Haya, njoo bwana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina mimi naitwa Goodluck James Kalambani, ni afisa wa wanyamapori. Naweza kusema hivi, mimi ni mgeni, lakini taratibu za kuwahamisha watu kule ziko documented na zingine tunazijua kwa sababu ifuatavyo. Eneo la Maramboi ni eneo ambalo linatumika kwa kiasi kikubwa na mapito ya wanyamapori. Eneo ambalo hawa mabwana wametolewa, walitolewa wakaletwa huku chini kwa sababu ni eneo ambalo ni open area. Eneo hili ambalo hawa wapo sasa hivi walipewa tu, na pia ilikuwa inatumika kwa ajili ya masuala ya uwindaji kipindi cha nyuma. Lakini sikiliza, naomba.
Wakati mnawatoa kule na mmewapeleka hapo pengine, kule si mlikuwa na nyumba zenu?
Na mkaenda sehemu nyingine, na hapo ndio makazi yenu ya sasa hivi, si ndio? Mimi unajua, hebu tuelewane na ukweli ubaki kuwa ukweli, si ndio jamani? Na ukweli ni kwamba kama mtu au taasisi au mamlaka ilikuhamisha kutoka sehemu moja ambapo ndio ulikuwa unaishi, si ndio? Uelewe kwanza kuna usumbufu wa kumhamisha mtu. Mtu pale alikuwa anaishi, amejenga, hata kama nyumba imechokachoka ndio nyumbani kwake. Ni mimi sasa nataka niwaambie kama mkuu wa wilaya kwamba wale waliohamishwa na wakahamishiwa huko wanakokaa wakae kwa amani. Sawa eh? Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kuwa serikali ya kuhangaisha watu. Sawa? Kwa hiyo mambo ya anwani za makazi mimi nitarudi nitaongea nao, lakini nataka niwaambieni nyinyi kaeni kwa amani. Sawa? Sikilizeni haya tuliyokubaliana leo tarehe 12 mwezi wa 11 kwamba kwa sababu mamlaka serikali iliwahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ina maana hapo mlipokwenda ndio kwenu. Sawa? Haiwezekani binadamu wewe unahamishwa hamishwa, hata mfugo anaondolewa kwa utaratibu. Hii vilima vitatu kama kijiji iliingiaje WMA? Nani anaweza kunieleza? Ni jambo kubwa sana. Sasa kwa sababu kuna sintofahamu na maneno makali yamezungumzwa hapa kwamba kijiji kimeingizwa kinyemela, hayo sio maneno madogo eh? Kwa sababu hizi nyaraka za kuanzisha WMA huwa zinaenda mbali. Tutafanya hivi, mimi nitawataka waniletee, mimi sikuwepo, nitataka waniletee miutasari iliyoidhinisha vijiji vyote 10 ikiwemo hiki cha kwenu kuingia kwenye WMA. Na kwenye hiyo miutasari huwa ukubwa wa ardhi unatajwa. Tunaelewana eh? Alafu ukubwa huo uliotajwa na beacon zilikoweka, si vipimo vipo kwenye vijiji vyote ambavyo ni wadau wa ushoroba. Mikutano mikuu ya vijiji itafanyika ili wananchi wapokee mapendekezo na watoe maoni yao au wayakatae. Tunaelewana jamani? Nitarudi tena hapa muda si mrefu kuja kumalizia mambo haya mawili matatu tuliyokubaliana. Sawa waungwana?
Mkuu wa wilaya amefanya vizuri, amefanya vizuri, maana amesema muende mkakae kwa amani. Sisi tunamshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya, maana amesema yeye hamtabuguziwa na wale wananchi wataendelea kuishi kwa amani na watapata na manamba yao. Sisi tunamshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Maana sisi tumemshukuru mkuu wa wilaya amefika hapa na tunamshukuru ametuletea na maji.
Na mimi nashukuru mkuu wa wilaya kwa kutusikiliza kwa wanyama ambaye anatusumbua kwenye mabomani na wanyama ambaye anatusumbua kwenye mahindi, hatulimi, hatuvuni. Tunashukuru mkuu wa wilaya kwa sababu anasema nitawashughulikieni. Ndio tunaambia asante mkuu wa wilaya.
Tunashukuru mkuu wa wilaya amekuja kwa wito wetu kwa jinsi tulivyokuwa na mgogoro kwa kupitia kibao cha nani cha hifadhi. Wametuletea mgogoro kwenye ardhi yetu. Tunashukuru mkuu wa wilaya amekuja na amesema baada ya wiki 2 atakuja tuendelee kutatua matatizo yetu.